Usiku huu zinatolewa tuzo kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za MTV Europe Music Awards au kifupi watu wengi wamezoea kuziita MTV EMA. Ni tuzo kubwa sana duniani na ndo tuzo ambazo by the way Diamond Platnumz alikuwa amechaguliwa kuwania au kushiriki, lakini bad news, hii ni habari mbaya kwa wapenzi, wadau pamoja na mashabiki wa muziki kutokea hapa Afrika Mashariki. Nasikitika kuambia kwamba Diamond pia akapoteza na hii baada ya kukosa nomination kwenye tuzo za Grammy this summer around, pia kwenye hizi tuzo ambazo alikuwa amechaguliwa kuwania, ndio hivyo tena amepoteza, na mshindi ni Tyla all the way kutoka nchini Afrika ya Kusini. Alikuwa anachuana na Diamond kwenye hii category ya Best African Act. Lakini sio wao wawili tu, alikuwepo pia msanii kama Ayra Starr kutoka nchini Nigeria, msanii aliyefanya vizuri kwa mwaka huu 2024, lakini pia Asake kutoka nchini Nigeria, DBN Gogo na wazee wa Shwalabame kutoka kule Afrika ya Kusini. Lakini Tyla ndiye aliyeibuka mshindi kwenye hiyo category ya Best African Act usiku huu wa Novemba 10, tuzo ambazo zinatangazwa au zinatolewa huko Manchester nchini Uingereza. So Diamond kapoteza na hii. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.